Nyanja TV habari. Mpenzi mtazamaji wa Nyanja TV, leo tumemtembelea mjasiriamali ambaye anafanya shughuli za upandaji wa miti. Huyu bwana hizi kazi amekuwa akizifanya ni kwa muda mrefu, mpaka hivi sasa tumeona mafanikio mengi ambayo ameyapata kupitia kazi hii ya upandaji miti. Lakini pia amehakikisha kwamba Katavi inakuwa ni Katavi ya kijani, Katavi ambayo inakuwa ni Katavi inayomelemeta kutokana na miti anayoisambaza na kuipanda yeye mwenyewe. Anasia zile mbegu lakini anaipanda pia. Kwa kweli kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Nyanja TV tumemtembelea hapa nyumbani kwake, eneo la tukio lenyewe, kwamba kazi zote zinazofanyika zinafanyika kama unavyoona. Kuna pale kwake, hapa kwake kuna mandhari nzuri kabisa. Hapa kwake kuna mandhari nzuri sana ambayo unaweza kuona kwamba hata inakufurahisha mtu kuja kutembelea, hata kufanya matembezi. Lakini bwana huyu hapa anafanya kitu kikubwa sana. Sasa tutakwenda kumsikiliza moja kwa moja kwamba yeye ameanza labda ni kwa kipindi gani. Tunakwenda moja kwa moja kujua jina lake, alafu kisha tujue yale ambayo tumekuja kumtembelea na yapi ametuandalia kama sisi kuweza kuyasemea. Karibu kwa majina yako.
Asante. Kwa jina naitwa Gideon Joseph Miovela.
Tumefika hapa nyumbani kwako, tumeona una upandaji wa miti hapa. Labda hii kazi hii umeianza toka kipindi gani?
Hii kazi nimeanza kutokea 2015 mpaka sasa naendelea upandaji wa miti na maua na ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni na ni askari wa jeshi la akiba.
Asante sana. Lakini tumekuja kuona, tumeona unapanda miti, labda ni miti ya aina gani ambayo unapendelea kupanda, na labda ni miti ya aina gani ambayo inapendelewa kuchukuliwa na watu wengi, ambayo inapendwa kwa wingi, ni aina gani?
Ni miti ya matunda kama mipapai, miparachichi, mistafeli, mapasheni na miti aina ya mbao.
Na kwa kila mti mmoja labda pengine unapokuwa unaisambaza, unakuwa unaitoa kwa kiasi gani cha fedha?
Huwa natoa maliasili, huwa natoa serikalini miti kama kusambaza mashuleni, mashule ya msingi na shule za sekondari.
Na unaitoa labda kwa kiasi gani cha fedha?
Natoaga bure kwanza, ila ninaomba msaada wanione hata kidogo niendeleze ujasiriamali wa miti.
Mtazamaji wa Nyanja TV, huyu bwana anasema hii miti anayoipanda hapa anasia mbegu, tumekuta ni miti aina nyingi, tutaitembelea tutaweza kuona kwamba anasia hii miti, lakini pia huwa anaitoa bure katika taasisi za kiserikali, ikiwa ni mashuleni, misikitini, kanisani na vile vile ofisi zote zile za kiserikali anatoa miti hii ni bure. Lakini pamoja na kwamba anatoa bure, sasa mjasiriamali inabidi angalie jinsi gani sasa serikali hiyo anayoitumikia pia iweze kumsaidia, kumsapoti, labda pengine ataweza kufanya kizuri zaidi. Hapa tumetembelea nyumbani kwake na kwenye shamba lake, hili shamba lake la bidhaa hizi anazosambaza ni bidhaa ya miti aina ya matunda, mbao na miti mingine mingi tu. Kuna kila aina ya miti iko hapa. Sasa wewe labda nini wito wako kwa vijana ambao wamekaa tu hawajishughulishi, na wewe unajishughulisha, wewe kama kijana unajishughulisha, wewe una wito gani kwa vijana ambao hawajishughulishi, labda pengine wanafanya kitu ambacho hakiendani na usawa wa kibinadamu?
Ninaomba vijana wawe na umoja na ushirikiano ili tupate ujasiriamali kwa wingi.
Na pengine sasa labda tukienda kuangalia ombi lako ni nini kwa serikali ya mkoa wa Katavi, labda kwa afisa mazingira au kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, labda una ombi gani kwake ili kuweza kukuza ujasiriamali unaofanya, kwa sababu unahitaji msaada. Tunaona kweli unahitajika msaada hapa. Sasa wewe ombi lako ni lipi? Unalisukuma kwa nani zaidi aweze kuunga mkono juhudi zako?
Ili ombi langu nalisukuma kwa viongozi ili waniunge mkono niendelee na ujasiriamali wangu.
Ni nini hasa mapungufu yako?
Mapungufu yangu ni fedha, nimeishiwa, sina mifuko ya uoteshaji wa miti, mbegu nimeagiza huko Mbeya, sasa nauli sina.
Aha. Kwa hiyo sasa wewe unailenga sasa ofisi gani hasa iweze kukusaidia? Ofisi ya afisa mazingira? Maana hii inahusiana na mazingira.
Labda sasa kama atatokea mkuu wa wilaya akasapoti hiki kitu, atasapoti, lakini sehemu kubwa kwa sababu unajenga mazingira, unahakikisha kwamba Katavi wanataka iwe Katavi ya kijani. Na ofisi inayolenga ni ipi?
Ofisi ninayoilenga ya mkuu wa mkoa, ya mkuu wa wilaya na bwana mazingira.
Na tumeona kweli hapa, mtazamaji unayeendelea kufuatilia kipindi hiki, tupo kwa Bwana Gideon Myovela. Kwa upande mwingine yeye ni jeshi la akiba, ambapo tumefika nyumbani kwake hapa, lengo ni kumtembelea na kuweza kuona kile anachokifanya. Nyanja TV ndio kazi yake. Nyanja TV hatuachi mtu, hatuachi kitu. Nyanja TV kama Nyanja TV tunazunguka tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Ya, ametupokea vizuri, pamoja na kwamba ametupokea pia kuna kitu hiki hapa ametupatia zawadi. Yani ukienda kwenye shamba ambalo lina matunda kama huwezi kukosa matunda. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba kijana huyu anajituma kufanya kazi ya maendeleo na analeta maendeleo katika mkoa wake. Mkoa wa Katavi unakuwa na maendeleo kwa sababu tunakuwa sasa na vijana wengi wachapakazi. Lakini kikubwa ambacho amekidai hapa ni kwamba ofisi ya mazingira, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Rosa Mrindoko anaweza kutazama hili pia akaweza kuunga juhudi za huyu mjasiriamali. Lakini pia ni kwamba atakuwa hajajua tu kwamba haelekee katika ofisi zipi au aende wapi ili aweze kupata msaada zaidi wa kiutendaji. Hiki anachokifanya ni kizuri kwa sababu lengo lake anasema kwamba ni kuifanya Katavi iendelee kuwa ya kijani kwa kuigawa miti yake bure. Lakini sasa atagawa bure, lakini zile nyenzo sasa za kufanyia hivyo vitu anakuwa hana, kama vile alivyodai kwamba mifuko ya kusindikia zile mbegu hana, alafu mbegu kaomba kutoka Mbeya, wasamaria wema wamsaidie hizo mbegu, lakini jinsi ya kwenda kuzichukua mbegu anapata Mbeya, lakini jinsi ya kuzichukua inashindikana kutokana na kipato kidogo cha kifedha. Lakini moja kwa moja basi tunakwenda tuangalie sasa kile ambacho anakifanya. Hapa tupo kwa Bwana Gideon Myovela, mandhari nzuri kabisa, panapendeza, pana mvuto, yani kila mtu anaweza kuvutiwa na hapa. Kwa mfano hili ni tunda la aina gani? Labda tusaidie kujua kama ni tunda la aina gani.
Hii ni tunda ni tangawizi, kahawa nyeupe. Yaani wanatumia ikikauka, wanaikaanga, wakiikaanga wanaenda kuisaga, wanakoroga kama chai.
Kwa hiyo kahawa yenyewe ni ipi sasa? Hebu ishike tuone.
Kahawa ndio hii hapa.
Hii ndio kahawa. Haiwashi.
Haiwashi hii, unamenya hivi, ndio hizi hapa mbegu unazikaanga, unaenda kusaga.
Aha. Aha, baadaye unatumia kwenye chai.
Unatumia kwenye chai.
Aha.
Hii hapa.
Mtazamaji, kama unavyoona ndio mambo mazuri haya hapa. Hizi ni kahawa, anasema ni kahawa, kahawa nyeupe. Inasagwa ikiwa hivi, baadaye inawekwa kwenye chai, tunakunywa, tunaburudika. Na matunda yake mengine ndio haya kama unavyoyaona hapa. Ni matunda yake, matunda ya kahawa hii hapa. Okay, na huu hapa, huu ni mti gani?
Huu matunda ya mizabibu.
Mizabibu. Aha, huu ndio unaitwa mzabibu. Aha, mzabibu wa aina gani? Kwa sababu kuna zabibu zile kubwa nyeusi na hii
Mizabibu hii ndogo nyeusi.
ni ndogo nyeusi, lakini inaitwa mzabibu. Ni maua ya aina gani hapa?
Hapa ni maua ya mapambo. Ni maua ya masherehe, unaweza kupamba nyumbani, unaweza kupamba mashuleni, unaweza kupamba mahali popote kwenye ofisi.
Okay, mtazamaji, haya mazuri yote tunayoona katika ndani hii kata ya Semulwa ambapo kuna kijana Gideon Myovela ambaye ni mjasiriamali, anaendelea kufanya vitu vizuri sana. Lengo lake, nia na madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba Katavi inakuwa ni Katavi ya kijani. Lakini hapa ana shamba kubwa kabisa ambalo kazi yake ni kusia miti ya mbao, ya matunda na miti mingine mingi, akisambazia kwenye taasisi za serikali, akitoa bure kabisa. Lakini basi tunaangalia ni jinsi gani pia serikali iweze kumuunga mkono, kuweza kumsupport kupata hiyo mifuko inayomsumbua na mbegu pia zinavyomsumbua, basi aweze kupata hiyo vitu, aweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini tunaona kwamba target yake ni nzuri. Tunaona shamba lake ni kubwa, ni nzuri, nafasi anayo nzuri, maji anayo ya kutosha. Changamoto ni hizo tu kwamba ni jinsi gani atanyanyuka kutoka hapa na kushika hatua nyingine. Nyanja TV bado tunaendelea kuangalia vitu vingi kutoka kwa Bwana Myovela Gideon ambaye pia kuna kazi yake ya pili ni jeshi la akiba. Pia anasaidia, bado anasaidia serikali kwa pande zote mbili. Anasaidia serikali kwa upande wa kuigawa hii miti yake, akigawia bure taasisi mashule na nini, lakini pia bado anaisaidia serikali kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa raia na mali zao unakuwa sawia kabisa. Tunaangalia bustanini kwake, tunaendelea.
Miti ya matunda.
Tunaendelea, tunaona hii bado ni miti ya mapambo kwa ajili ya kupanda, mingine ya kupanda nyumbani, mingine ni ya kupanda mapambo kama mapambo. Unaangalia jinsi gani bustani yake ilivyo kubwa. Ukiangalia kweli mapungufu yapo ya kuweza kupata hii mifuko. Kuna michungwa, kuna
0755 670 983. Ndiyo.
Na namba nyingine ya pili ambayo nayo kwa ajili ya mawasiliano.
Zote zipo hewani. Ndiyo.
Na hii ni ipi hapa?
Hii ni Tigo.
Ambayo ni ngapi?
07 74
Itaje vizuri, itaje mfululizo sasa.
07 74 69 61 97.
Okay, mtazamaji wa Nyanja TV, hizo ndio namba ambazo anapatikana Bwana Gideon Muyovela ambaye tumemtembelea hapa nyumbani kwake, tumemtembelea katika bustani yake kwa ajili ya kuweza kuona kitu anachokifanya. Lakini lengo la Bwana Muyovela ni kuhakikisha kwamba anaitaka Katavi hiwe ya kijani, ambapo amekuwa akipanda miti mingi sana akisambaza serikalini, kwenye taasisi, mashuleni na sehemu zingine, taasisi za kidini, anawasambazia hiyo miti, anawapatia bure. Nakumbuka yani huyu bwana tumekuja hapa kipindi cha nyuma, mvua inanyesha hapa, miti ilikuwa mingi sana. Kwa hiyo sasa leo tumemtembelea, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tuone shughuli anazozifanya na ana wito gani kwa vijana wengine kama yeye ambao wanaweza kufanya kikubwa kama hiki, kama anachofanya yeye na wao wakakifanya, ili kupunguza vitu ambavyo zile sitofahamu fahamu. Bwana, tukushukuru sana. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Laurent William, Nyanja TV, lakini nyuma ya kamera niko na Jafet Pascal Kipenda Watoto akiwezesha kuweza kuonekana haya yote tunayoyafanya leo. Asante sana.
Asante.